Tunaenda kuishangaza Afrika, na ndio maana uzuri wake kila siku Bato TV na Nyundo TV huwa na maneno nayazungumzaga huwa hamuyafuatilii, ila baadaye mnakuja kusema Nassoro kweli kaongea. Leo mfano mdogo huu saa 7 mchana unaona kati ya yetu sisi na wao tofauti yake. Nadhani leo hii sasa hivi hapa ukitizama uwanja wa Benjamin Mkapa hakuna unaiona nyekundu au nyeupe, zidi ya kuona kijani na njano na nyeusi yake inatambaa. Kwa sababu gani? Unajua kabisa leo wananchi wanacheza, tofauti na wenzetu jana uwanja ulikuwa unauona mweupe. Na kuambia ikifika saa 8 mageti yanafungwa. Saa 8 mageti yanafungwa. Upande wa mashabiki tumemaliza jukumu letu, bado waje uwanjani tuwashangilie.
Nassoro, mchezo na Medeama, mashabiki mnaingia bule, yani kiingilio ni jezi. Unadhani kwa Yanga hii ambayo wengi tunaamini ya kwamba Young Africans ni klabu kubwa, unadhani inastahili kule mashabiki wake kuingia bure pasipo kuchangia chochote kwa klabu?
Ujue Bato unanifurahisha sana unavyoniulizaga maswali kama hayo. Kwa sababu gani unavyonifurahisha? Ujue Yanga wanahesabu mbali sana na hesabu kali mno. Yaani mtu mwingine mpaka kuja kuichambua kuipata hesabu yake inakuwa vigumu. Jezi ya Yanga moja inauzwa bei gani?
35, 40.
Hakuna jezi ya Yanga inauzwa 35 blaza. Jezi ya mwaka huu ya Yanga, jezi ya Yanga inauzwa shilingi 50,000. Sawa. Jezi ya Yanga moja inauzwa 50,000. Sawa, mashabiki wangapi wamevaa jezi ya Yanga wanaingia Benjamin Mkapa? Ni wengi. Je, katika 3,000, katika 50,000 kuna 3,000 ngapi? Ndio akili ya Yanga iko hapo. Wewe unasema watu wanaingia bure, kumbe watu wanaingia kwa thamani ya 50,000. Kwa sababu jezi ya Yanga inayovaliwa ina thamani ya shilingi 50,000. Na ndio maana unaona leo jezi nyingi mpya hapo unaona zimevaliwa. Hakuna jezi zilizovaliwa za mwaka uliopita. Na ndio maana unaona kuna tofauti tu sisi na wao. Timu bora yoyote lazima inakwenda kimipango. Na nawasikia wanapiga sana kelele kuhusu masuala ya kuingia uwanjani bure. Nataka kutoa ufafanuzi. Siku hizi mpira biashara. Mpira biashara. Leo Yanga hapo wameuza jezi nyingi sana kusudi mshabiki avae kwenda kuangalia mpira. Ndio biashara mpira inapigwa hapo. Ila wewe usipoelewa unaweza kusema Yanga leo anaingia bure. Hii staili inafanywa na Tupisa Mazembe Angalabe, kama unaona ndio staili zao zote mechi zinazochezwa Kongo. Hii leo Mamelodi Sundowns mechi ya tatu wanafanya hivyo. Ukivaa jezi ya Mamelodi ndio unaingia uwanjani. Sawa. Yanga hii wanafanya na Yanga nadhani Mamelodi. Sawa. TP Mazembe inaiga kwa Yanga.
Nasoro. Yaani watakusema kwamba Mazembe Mamelodi wanaiga kwa Yanga.
Mamelodi, Mazembe kuingia bure wote wameiga kwa Yanga.
Sio nyie kwamba ndo mnaiga kwa Mazembe na Mamelodi.
Mwaka 2000 Yanga ndo timu ya kwanza Afrika kuachia watu wanaingia bure. Ilikuwa tena nakwambia Mamelodi wameiga Yanga. Mechi ya kwanza Yanga kuachia kuingia bure ni kati ya Mamelodi Sundowns na Yanga Afrika. CCM Kirumba, mechi inaisha 3-3. Yusufu Mahabub Manji anaachia watu waingie bure. Sawa. Mechi na TP Mazembe Engalabe Tupwisa. Sawa, wanacheza na Yanga. Sawa. Uwanja wa Benjamin William Mkapa. Yanga aliachia watu waingie bure. Sawa, Yanga ilienda kufungwa hiyo mechi group stage na TP Mazembe. Sawa, TP Mazembe ndo akaiga pale kuingia bure. Kwa hiyo kuna watu wanabeza ila kuna watu wanaiga. Ndio kuna tofauti kati ya sisi na wao. Kama una elimu unasema Yanga wanaingiza watu bure. Kwa nini? Hii Yanga anaingiza watu bure, watu wanaiga she wangu. Na ndio maana siku zote nakwambia Yanga ipo level nyingine tofauti na wao. Ndio leo naona hivi Yanga inaingiza bure. Mwaka 2000 Yanga ndio wa kwanza kuingiza watu bure. Sawa. TP Mazembe kaiga, Mamelodi kaiga. Na wao watakuja kuiga kwa sababu nakwambia watakuja kuiga kwa sababu jana Nilikuwa Magomeni. Sawa, nilipita Mpira Pesa jana Magomeni. Ostazi mwenyekiti wa Mpira Pesa ananiambia Nasoro, chukua tiketi ukaangalie Simba
jana hiyo.
Jana. Kwa hiyo maana yake wao wametoa tiketi kuwapa watu bure. Ila wanaficha. Sasa kama unataka kufanya kitu usijifiche. Wewe weka wazi. Sawa? Mpira Pesa wamegawa tiketi 200. Sawa? Wamegawa tiketi bure na uwanja jana hujajaa. Leo hii nakwambia hapa ikifika saa 8 lazima mageti yafungwe.
Nasoro, wapo ambao wanakuambia kwamba kila wakitazama lile grupu la Yanga lilivyo hawaoni nafasi ya Yanga kufuzu kwenda robo finali. Wengi wao wanazipa nafasi Al Ahly pamoja na Belouizdad. Yanga haipewi nafasi pamoja na Medeama ya kuvuka. Hivi vipi hapa ukiangalia na hivi ambavyo vinaelezwa katika kundi lenu kwamba Yanga haiwezi kupata nafasi ya kuvuka?
Hili kila mtu ana muono wake na utashi wake. Na kukumbusha mwaka jana, alafu nitakuja leo. Mwaka jana makundi kama hivi, mechi ya kwanza Yanga alienda kufungwa goli 2. Hao hao walisema hawaoni Yanga inaenda. Mwisho wa siku wakaja kunyamaza kimya. Naongea leo Yanga imeanza kuharibu mechi 2. Sawa. Mechi 3 jumla Yanga wameharibu. Sawa. Sio kuonesha solution Yanga iendi kucheza robo finali. Sawa. Leo nazungumza tena leo ndio watu wanaenda kuijua Yanga kitu gani na Yanga inaenda kufanya kitu gani leo. Na mimi nakwambia hii na hifadhi, Yanga inaenda kucheza robo finali.
Wapo wanakuambia kwamba Yanga wanatakiwa mjifunze sana kwa Simba kwa sababu ndio role model wa mpira wa Tanzania kimataifa. Bwana, wanakuambia mjifunze kwao.
Mimi
jana walichokifanya, sio umekiona?
Mimi nimeona kwanza, nikuseme mimi kwanza jana nimeona na nashangaa wanavyoshangilia.
Nini?
Ewa. Katika kundi lao hakuna timu mbovu kama Wydad. Hebu nitajie kwenye kundi lao nani hajamfunga Wydad? Nitajie. Na kama kuna mtu atatokeza mbele hapa kusema eti Wydad kamfunga mtu kwenye kundi lile, mimi navunja kadi ya Yanga, sipendi tena Yanga. Sawa. Wydad mbovu. Wydad kwenye kundi lile hakuna mtu asomfunga Wydad. Kila mtu kaifunga Wydad, yeye sio bado pa kuongea yeye. Na pili, ukisema Yanga wamuige Simba, sio role model wa Simba, hapana. Hakuna kitu alichokifanya wao kuzidi Yanga. Kwani robo finali Yanga hajacheza?
Ubingwa au shirikisho?
Hiyo hiyo klabu bingwa Yanga hajacheza. Shirikisho Yanga kacheza finali. Shirikisho Yanga kacheza finali. Yeye hajacheza. Shirikisho Yanga kacheza mwaka jana.
Mwaka jana kacheza, tunaelewa. Klabu bingwa.
Klabu bingwa Yanga mwaka 98 kacheza robo finali. Katolewa na Raja Casablanca. Sawa. Sasa sisi tuwaige nini kama robo finali sisi tumecheza nao wamecheza? Kama angevuka zidi ya robo finali kwenda nusu finali, mimi ningesema watu wa Yanga tumuige yeye. Lakini sisi hatuwezi kumuiga yeye, hakuna kitu alichokifanya yeye zidi Yanga hajakifanya kwenye nchi.
Bwana Nasoro, mimi nadhani tukauangalie mchezo baada ya dakika 90 kumalizika, tukutane tuzungumze tena.
Hii nataka nikuambieni na nataka kuweka ahadi. Hii kwa sababu mimi ujue nikiwekaga ahadi unaona inatimia. Niliweka ahadi kocha wa Simba hadi Krismasi na ajala Krismasi. Sawa, kaondoka. Na nakwambia leo tunaenda kushuhudia kuanzia goli 3 hadi 5 zinapatikana. Kama uongo au ukweli tukutane baada ya mechi kwisha.
Shukrani.
Asante.
Asante.